Tamasha la Nairobi limeanza rasmi. Takriban wasanii 50, wapishi na wageni mashuhuri wamefika katika tamasha hilo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ngina Kirori, tamasha hilo linatarajiwa kufanyika kila mwaka kwa mujibu wa agizo wa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja.
Saa 8 kamili, wakazi kwa wingi wao kutoka Nairobi walianza kumiminika katika bustani ya Uhuru, kaunti ya Nairobi, kuhudhuria tamasha la kwanza kabisa la Nairobi. Lakini sio wote waliokuwa wakazi wa Nairobi. Wengine walitoka maeneo ya mbali kama mama huyu aliyefanya safari ya kutoka Kitale, lengo lake likiwa ni kuhudhuria tamasha hili.
Vitu nyingi mimi huwa nasikilia kwa TV, lakini leo nimekuja kujionea. Nimefurahi, hapa ni kuzuri, ni kuzuri sana.
Waziri wa umma katika kaunti ya Nairobi, Silantoi Suzan, amesema maana ya tamasha hili ni kusherehekea utamaduni ya kaunti ya Nairobi.
Nairobi Festival is about enhancing our creative economy. We want to proactively engage our creative economy to make sure that it succeeds. There's a lot of potential in that space, and I think it's very undertapped.
Vijana kutoka mitaa mbalimbali kaunti ya Nairobi walifika hapa, huku maonyesho ya talanta yakitarajiwa kufanyika ndani ya wiki hii.
Art inahitaji support na inahitaji appreciation. Appreciate art, juu hiyo art ndio kila kitu kwetu.
Ngaje tumenyeshewa, but tume appreciate for the chance juu si rahisi, tuliishi tukitamani event kama hizi.
I think the government iko na ile perception ya mayouth wanataka handout peke yake, but mayouth wataki handout, mayouth wanataka platform ya kujiexpress.
Rasharasha za mchana hata hivyo hazikuwazuia wakazi wala kukatiza sherehe zao. Tamasha la Nairobi litaendelea hadi tarehe 17, huku gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akisema itafanywa kila mwaka tarehe 12. Ngina Kirori, NTV.
Nasikia Wakenya wanapenda sherehe sana.